Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia idara ya afya limeadhimisha siku ya wagonjwa ulimwenguni katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Benedikto iliyopo Ndanda, Jimbo Katoliki Mtwara, siku ya Februari 11, ikiwa ni adhimisho la 31 tangu kuanzishwa kwa siku hii na Baba Mtakatifu John Paul wa Pili. Katika kuadhimisha siku hiyo, baraza kwa kushirikiana na management ya hospitali hiyo waliweka matukio mbalimbali kama kukimbia na kufanya mazoezi ya viungo kwa lengo la kujiweka fiti sambamba na zoezi la kuchangia damu na upimaji wa hiari wa wagonjwa mbalimbali, kama anavyosema afisa rasilimali watu wa hospitali hiyo.
Na hivyo katika maadhimisho haya tuliweza kuandaa programu mbalimbali, ambapo kwa siku ya leo tulianza na zoezi la mchaka mchaka la jogging ambapo tulikimbia umbali wa takriban kilomita 6 kwenda na kurudi. Tulianzia katika stendi mpya ya Ndanda, tukaenda mpaka Mkarapa Sheli, baadaye tukarudi tukapita kiwanda cha maji cha Abbey Spring, na baadaye tukakusanyika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya yoga kidogo. Na mara baada ya yoga basi tuna program ya blood donation pamoja na upimaji wa vipimo mbalimbali, ambapo vipimo ambavyo vinatolewa ni pamoja na kupima homa ya ini, lakini pia tutapima VVU, tutapima uzito, watapima pressure, lakini pia pamoja na hilo tutatoa chanjo ya uviko. Kwa hivyo zoezi ambalo linaendelea kwa sasa hapa ni upimaji wa damu, ni uchangiaji wa damu kwa hiari pamoja na upimaji wa vipimo hivyo. So mara baada ya hapa pia timu ya uongozi kutoka TEC wakiongozana na viongozi mbalimbali kutoka hospitali ya Rufaa Mtakatifu Benedikto Ndanda pamoja na timu ya Uzima Project ambao wanaratibu zoezi la palliative care kwa maana ya wagonjwa shufaa, watatoka hapa na kuelekea kuwatembelea wagonjwa majumbani, ambapo tuna jumla ya wagonjwa 8 ambao watatembelewa pamoja na kupewa zawadi mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku hii, lakini pia katika kuwafariji na kuwatia moyo kwa maana kwamba tuko pamoja na wao. Kwa hivyo watakwenda Mkarapa, watakwenda Mwena, watakwenda Mpoola na watakwenda Chikundi. Bana, baada ya zoezi hilo watarejea tena hapa. Tutaendelea na zoezi hili la uchangiaji wa damu mpaka majira ya saa 9 alasiri. Baada ya hapo kutakuwa na mpira wa miguu kati ya wafanyakazi wa hospitali ya Rufaa Mtakatifu Benedikto Ndanda, ambapo watacheza na wanafunzi wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Ndanda, ambapo mechi hiyo inategemewa kufanyika katika viwanja vyetu vya pale Madeko. Kwa hivyo zoezi hili bado linaendelea, lakini pia kesho tutakuwa na ratiba nyingine ambayo itaanza na misa na ratiba zingine zitafuata kwa hapo kesho.
Mbali na matukio hayo, pia baraza likiwakilishwa na maafisa kadhaa walipata wasaa wa kutembelea wagonjwa wanaopata tiba shufaa pamoja na kuwapatia zawadi mbalimbali. Siku ya kilele ilianza kwa adhimisho la misa takatifu iliyofanyika katika kanisa la Bikira Maria Msaada wa Kristo parokia ya Ndanda, ambapo adhimisho hilo liliongozwa na Mhashamu Titus Mdoe, askofu wa Jimbo Katoliki la Mtwara, huku pia mkuu wa wilaya ya Masasi Lauta John Canon alihudhuria, ambapo Askofu Mdoe aliongoza zoezi la kuwapaka waamini mafuta matakatifu na kuwatakia uzima na afya njema. Kisha baada ya baraka ya mwisho, Mhashamu Askofu Mdoe pamoja na waamini na mgeni rasmi walielekea katika baadhi ya wodi ili kujionea hali halisi na kusalimia baadhi ya wagonjwa na kuwapatia baraka. Baada ya ziara hiyo fupi, Padri Paul Chobo, mkuu wa idara ya afya ya baraza na mkurugenzi wa huduma za jamii, alieleza ni kwa nini siku hiyo ya 31 ya wagonjwa imefanyika katika hospitali hiyo.
Asante sana. Naitwa Padre Paul Chobo, mimi ni mkurugenzi wa huduma za jamii Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini pia mkuu wa idara ya afya. Na tunafarijika sana tuko hapa Ndanda kufanya sherehe au maadhimisho ya siku ya wagonjwa duniani, siku ambayo tunaiadhimisha kwa mara ya 31 tangu ianzishwe. Lakini kwa nini tumeifanyia hapa Ndanda? Ni kwa sababu Ndanda imehusika Ndanda hospitali imehusika kwa kiasi kikubwa kutoa tiba shufaa, palliative care, kwa wagonjwa. Mpaka sasa kuna wagonjwa 34 ambao wanapokea tiba hiyo, na tiba hii ni muhimu sana kwa watu ambao wana magonjwa ya kukatisha tamaa, magonjwa kama kansa, ukimwi na magonjwa mengine ambayo hayana tiba ya moja kwa moja. Kwa hiyo tunawashukuru Ndanda, wameandaa vizuri, lakini huduma hii ya tiba shufaa tungependa iendelee ifike mahali pengine ambako haijafika. Ndio maana tumechagua kufanya Ndanda na kwa ufanisi mkubwa kama huo. Asanteni sana.
Kwa upande mwingine, Askofu Titus Mdoe, baada ya kujionea hali halisi na kupata maelezo namna shughuli mbalimbali za hospitali hiyo zilivyo, aliomba serikali kuongeza nguvu katika hospitali hiyo ya rufaa.
Leo tuko hapa Ndanda katika nyumba za watawa, lakini hasa hasa katika eneo hili la hospitali ya rufani ya Ndanda. Tumekuja hapa makusudi kabisa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wagonjwa duniani. Sisi kama kanisa, siku ambayo ilitangazwa na Baba Mtakatifu hapo mwaka 92, kaanza kuadhimishwa mwaka 93 na sasa hivi inatimiza miaka 31. Lengo kubwa la maadhimisho haya hasa hasa ni kutia moyo wale ambao wanatoa huduma kwa wagonjwa, kuombea wagonjwa na kuombea wao, kuombea huruma ya Mwenyezi Mungu, kuombea upendo na nguvu ili watimize majukumu yao inavyopaswa. Sasa tuko hapa tumezungumza nao. Kubwa ambalo lipo ni kwamba tumewatia moyo na tunaendelea kuwatia moyo wao kama watoa huduma za afya kwa watu wa Mungu kwamba wajitahidi kwanza kabisa kufanya kazi yao kwa imani kuu, wakijitambua wao kazi wanaoifanya, licha tu kwamba wamesoma ni taaluma, lakini kwa upande wetu sisi wengi tunavyowaona zaidi ya taaluma ni wito, kwa sababu wanahudumia watu wa Mungu. Mungu anawatumia kama vyombo vya kuwahudumia watu wake. Watu hawa wagonjwa wanaposali, "Ee Mungu nisaidie, ee Mungu nisaidie," anayejitokeza pale anayeonekana ni mwanadamu. Maana yake Mungu amesikia sala yake akampelekea mwanadamu, amempelekea daktari, amempelekea nesi. Na kwa sisi wengine ambao tunawatembelea, basi pia ni vyombo vya Mwenyezi Mungu, anatupeleka sisi kwa ajili ya kuwapa faraja. Kwa hivyo madaktari wetu tunazidi kuwaomba wafanye kazi zao kwa weledi, wafanye kazi zao kwa moyo wa imani, na wale manesi na wahudumu wote washikilie zile kanuni zao. Mara kwa mara wanakumbana na changamoto mbalimbali, wakati mwingine changamoto za kifedha, mishahara, hali ya mazingira labda ya kazi na kadhalika. Lakini hiyo ni sehemu ya binadamu. Binadamu mahali popote anapata changamoto. Sasa zile changamoto zisitufanye tukapunguza thamani ya ule wito wetu, zikatufanya tupunguze thamani ya taaluma zetu. Changamoto hizi zizidi kututia nguvu, zizidi kuwatia motisha wafanye kazi kwa moyo wa sadaka, kujitolea. Hapo ndiyo hadhi yao itakapokuwa inaonekana, sababu mgonjwa atakapokuwa anakushukuru wewe daktari, mgonjwa atakapokuwa anakushukuru wewe nesi, wewe mhudumu, basi ujue ameshukuriwa Mungu, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa unapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa, tunashukuru wenzetu hawa wa Ndanda ambao yuko katika jimbo letu la Mtwara, wanafanya kazi nzuri sana. Hospitali wamepanua, huduma zimepanuka, lakini kumbe ambacho tunajifunza, na hasa leo mimi mwenyewe nimejionea, sijafika hapa kama miezi miwili iliyopita, pamoja na mabadiliko makubwa yaliyojitokeza, pamoja na upanuzi huu ambao umejitokeza, kumbe ndiyo panakuwa pafinyu zaidi. Yaani zile huduma zilivyotolewa zinapopanuliwa, wagonjwa wanazidi kumiminika mahali hapa, huwezi ukaamini. Kwa hivi wanazidi kuelemewa. Hivi kuna wodi hapa ambazo tumetembelea za ICU, za dialysis, umeona na miaka miwili tu.
Lakini sasa hivi kuna hitaji kubwa sana ziongezwe. Lakini tumekuta huko ndani, licha ya hiyo, kuna changamoto ya watumishi. Watumishi ni wachache, na hii inatokana pia na sababu kubwa ya hospitali kuelemewa, pamoja na michango hospitali ambayo inaitoa, lakini nafika mahali fulani uwezo unakuwa mdogo. Kwa hivi pia tukiwa hapa pia tunaomba serikali iangalie kwa macho, jicho la tatu hospitali hii na kutoa kile ambacho kwa kweli kinastahiki kwa hospitali hii. Tumejifunza hapa, tumeona kwamba hospitali yenyewe hii ukiacha zile nyingine ambazo zinazunguka katika jimbo letu, ina wafanyakazi 360. Ukichanganya na vituo vyetu vingine vya afya, jumla kuna wafanyakazi 530 na kitu. Lakini utakuta hapa ndani serikali imetusaidia tu wafanyakazi kama 30 hivi. Kwa ni asilimia ndogo sana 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 sana. Kubwa, mzigo wote unaelemea hospitali hii pamoja na vile vituo vyetu ambavyo vina tuzunguka hapa jimboni, ambapo makao makuu ni hapa kwenye hospitali hii. Tunaomba serikali kama nilivyozungumza awali iongeze jicho la tatu kwa ajili ya wahudumu na hata dawa pamoja na yale yote ambayo yanahitajika. Wananchi hawa hapa maeneo ya hapa Ndanda, Masasi, Tunduru, tumekuta hapa watu wanatoka Dar es Salaam wamekuja hapa, Rufiji huko, tumewakuta huko katika mawodi. Wanakuja hapa kama hospitali ya rufaa na wanapata huduma nzuri. Tunaiomba sana sana serikali. Alafu kuna kale kabasketi ambako kalikuwa kanatolewa hapo nyuma, sasa hivi hakapo. Umeona, tunaomba serikali kusema ukweli watusaidie sana katika sehemu hiyo. Vinginevyo tunazidi kuwashukuru wenzetu wa hospitali ya Ndanda kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania ambalo lingefanyia shughuli hii sehemu nyingine, lakini likaomba kuja kufanyia sehemu hii ya wagonjwa duniani hapa Ndanda, na wao wakaitikia kwa moyo mkunjufu, na ndio maana tuko hapa. Kwa hivyo kwa niaba ya Baraza la Maaskofu nataka niseme sana wenzetu wa Ndanda, Abate pamoja na wenzake, tunawashukuru sana sana kwa kuwapokea na kuadhimisha maadhimisho haya. Yote ni kwa faida, ni kwa niaba ya Watanzania wote, wagonjwa wote mahali popote walipo, tunawaombea wapate kuinuka. Basi na tunaiombea serikali na watu wote wa serikali, wabunge wetu na wote wanaohusika. Sisi sala zetu ziko huko, kwa sababu tumekutana pia na changamoto ambayo sasa imekuwa ya jumla ya kila mahali, imezungumzwa sana sana sana, bima ya afya, bima ya afya ambayo juzi hapa bahati mbaya tena imeshindikana kupitishwa hapo bungeni. Jamani, chonde chonde, sisi tunasali, tutapiga magoti usiku na mchana jambo hilo ili lifanikiwe. Tumetembea huko ndani na sio hapa tu, Muhimbili huko tumetembea tu, na wao pia nafikiri wanafahamu, wameona Mtanzania bila afya hakuna maendeleo. Bila afya hakuna maendeleo. Binadamu anahitajika awe na afya, asome, afanye kazi na afanye shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo yake binafsi na maendeleo ya taifa letu. Kwa hayo machache nawashukuru sana na nazidi kuiombea serikali yetu tukufu. Basi Mungu awaguse na muweze kuyazingatia hayo. Asanteni.
Kwa upande mwingine, mgeni rasmi Lauta John Canon naye alimalizia kwa kusema yafuatayo, huku akionyesha furaha yake kwa siku hiyo kufanyika katika eneo lake la utawala.
Asante, naitwa Lauteli Kanoni, mkuu wa wilaya ya Masasi. Leo tuko kwenye maadhimisho ya siku ya wagonjwa duniani na kitaifa inafanyika wilaya ya Masasi katika hospitali yetu hii ya Ndanda. Kikubwa ambacho nimekiona leo ni namna ambavyo kwanza wakazi wa eneo hili wamejitolea kupima afya zao. Maana afya usipoichunguza na kujua ikoje, unaweza ukaona changamoto unatembea nazo ukawa hujijui. Kwa hiyo wananchi mbalimbali wamepima afya zao. Kuna uchangiaji wa damu ambazo zimepatikana karibu uniti 70 tangu jana na leo zoezi linaendelea. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa eneo hili, hospitali ya Ndanda, Kwa kushiriki kwa dhati katika kuadhimisha siku ya kuwaona wagonjwa. Lakini katika siku hii tumetembelea wagonjwa, nimetembelea hospitali na tumeenda kwenye vitengo mbalimbali. Tumeenda kwenye kitengo cha ICU, tumeona wagonjwa wanaosumbuliwa na changamoto za figo wanapata huduma ya kubadilishiwa damu. Tumeona watoto wachanga na wengine. Kwa kweli huduma zinazotolewa hapa kwenye hiyo hospitali ni kubwa, ni kubwa. Niwatie moyo wananchi wa wilaya hii na mikoa ya jirani, hakuna sababu ya kwenda Dar es Salaam ama wapi, hapa huduma zinapatikana. Changamoto ambayo tumeiona hapa ni upungufu wa watumishi. Watumishi waliopo hawatoshi kulingana na huduma zinazotolewa. Kwa hiyo sisi kama serikali na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tumelichukua. Pindi serikali itakapokuwa inaajiri tukapata mgao wa watumishi, tutajitahidi kwa kadri inavyowezekana kuongeza watumishi hapa kwenye hospitali ya rufaa ya Ndanda ili waendelee kutoa huduma kwa wananchi na Watanzania wote. Asante sana.
Kwa jina naitwa Angelina John Fredrick, mkazi wa kijiji cha Chikundi, kitongoji cha Mikonga, parokia ya Chikundi. Huyu Josefu akiwa kama ni mjukuu wangu wa kwanza kwa binti wangu wa kike, lakini ana matatizo ya moyo akiwa na miaka 2 mpaka hadi sasa hii. Ana matatizo ya moyo ya kudumu. Kwa hiyo tiba yake kwa hospitali ya Ndanda kwa kweli ni ngumu. Nashukuru kituo hiki cha Uzima Ndanda kinanisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu imefikia kuanzia mwaka na 2001 kwa hospitali ya Ndanda nimelazwa zaidi ya mara 9 mpaka kufikia mwaka jana, mpaka hivi mwaka huu. Hii Jumatatu nimetoka tarehe 6 nimetoka udini mpaka hivi leo hivi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wao na zawadi hizi nimezipokea, namshukuru Mwenyezi Mungu na jimbo la Mtwara vivi nashukuru. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wao Baraza la Maaskofu Tanzania.
Kwa majina naitwa Rehema Salumu Chinunga, naishi mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijiji cha Mkalapa, kata ya Chikundi, kitongoji Pachanikati. Mimi ni mzazi wa Mariamu Filipo Mrope. Nasema asante kwa kutembelewa leo na wageni. Natoa shukrani zangu za dhati. Mwenyezi Mungu atubariki sisi pia na wageni awabariki sana. Nashukuru Uzima Ndanda kwa kunisaidia, kwa kunipatia madawa, kwa kunituliza moyo wangu ili niendelee kumuuguza vizuri binti yangu. Kwa kufikia hatua hiyo mimi nasema asante. Wananijali, wananithamini. Penye tatizo likitokea nawaelekeza mapema na hao wananitatulia shida zangu. Naendelea kumtunza Mariamu Filipo Mrope. Nalishukuru Baraza la Maaskofu kwa Taifa la Tanzania kuniandalia zawadi kidogo. Hicho ndicho riziki langu kwa leo. Nasema neno asante.
Asante sana wahudumu wangu pamoja na baraza la maaskofu kwa kututembelea na kutujali sisi wagonjwa. Kwa hiyo naomba endelee na mwenendo huo. Mimi naitwa Hasani Tadei Chinyang'anya, mzaliwa wa Nkalapa, mtaa wa Mabatini, nachosumbuliwa figo pamoja na ini. Lakini nashukuru shirika la Uzima nao wamenipokea na wananisaidia.
Ikumbuke kuwa siku hii ya wagonjwa ulimwenguni kwa Kanisa Katoliki ilianzishwa na aliyekuwa Papa ambaye sasa ni Mtakatifu John Paul wa Pili, ikiwa na lengo la kuwafariji wagonjwa na kuwapa misaada mbalimbali, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ilikuwa ni mtunze.